Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Ndugu Waislamu na ndugu wanadarasa wenzangu, leo insha Allah katika mada yetu tutakumbushana kunako kujitenga na kila aina ya machafu na maovu. Ndugu Waislamu, fattakullaha wa atiun, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala na tumtii yeye. Na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kujiepusha, ni kujitenga na yale machafu na maovu, kujiweka mbali nayo, kuzitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale maovu, kujiepusha na yale makatazo yake. Ndugu Waislamu, ni muhimu kutambua ya kwamba moto wa Allah subhanahu wa ta'ala umezingirwa na mambo ya shahwa, mambo ambayo nafsi inapenda, yale mambo maovu na machafu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, basi ukiyafanya mambo hayo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu kwamba atakuingiza katika moto wake, basi mambo hayo ndiyo ambayo nafsi inapenda kuyafanya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an ametukumbusha na ametupa tahadhari ya kwamba inna nafsa la amaratu bisui, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Nafsi ya mja ni yenye kuamrisha maovu. Kwenye yale mambo maovu, basi nafsi huwa ni rahisi sana kuyapokea kuliko yale mambo mazuri, illa ma rahma rabbi, isipokuwa katika ile nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiongoa. Kwa hiyo ndugu zangu, na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala imezingirwa kwa mambo ambayo nafsi haipendi, mambo ambayo nafsi haipendi kufanya ndiyo mambo ambayo nafsi ni nzito kuyafanya, ndiyo mambo ambayo ukiyafanya Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza katika pepo yake tukufu. Kwa hiyo tunaona kuna mvutano hapo, kuna yale mambo ambayo ya kidunia ambayo nafsi kimsingi inapenda, lakini mambo haya ndiyo ambayo yamekatazwa kwa sababu ni machafu na ni maovu, na ukiyafanya mambo hayo basi ndiyo tiketi ya wewe kuingia motoni. Na yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyabainisha kwamba ukiyafanya mambo hayo ndiyo tiketi ya wewe kuingia peponi, basi nafsi huwa ni mzito na haipendi kuyafanya. Hivyo Mimi na wewe ni vipi tutajitenga na mambo haya? Ni vipi tutaweza kuipigania nafsi yetu ili yale mambo ambayo ya shahawati, mambo ambayo nafsi ndiyo inayapenda, lakini mambo haya yameharamishwa, hatutakiwi kuyafanya, tutafanyaje ili tuhakikishe kwamba tunajiepusha nayo? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema, ya kaumi innama hadhihi alhayati dunya mata'u wa innal akhirata yadarul karib. Enyi watu, hakika maisha ya dunia ni starehe za muda mfupi na zenye kupita, ni starehe za muda mfupi zenye kupumbaza, lakini akhera ndiyo kwenye makazi, ndiyo kwenye nyumba ya kudumu. Sasa kwa sababu haya ni mambo ya kupita duniani hapa, tutafanya kama kuna starehe zozote ni za muda mfupi, alafu tutapita, basi tujitenge na mambo hayo, tuyawache, ili tufanye yale mambo mema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa wema huo kwa kutuingiza katika pepo yake tukufu, mahali ambapo ni mahali pa milele, ni mahali ambapo ni starehe endelevu ambazo mtu anakuwa hafikirii kwamba ataondoka. Hakuna kufa, ni starehe kwenda mbele. Sasa hayo ndio mambo ya kuyakimbilia na kuyaacha yale yote ambayo ni maovu na yatatufanya tuwe katika mahali pabaya. Faman amila sayiatan fala yujza illa mithlaha waman amila salihan min dhakarin au untha fahuwa mu'min faulaika yadkhuluna aljannata ila akhirina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yeyote ambaye anafanya uovu hatolipwa isipokuwa ni mithili ya ule uovu aliofanya. Yoyote ambaye anafanya uovu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ama asitarajie malipo isipokuwa mithili ya ule uovu ambao ameufanya. Na yule atakayetenda mema, awe muumini mwanamke au muumini mwanamume, basi huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza katika pepo yake tukufu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yale maovu tusitarajie kwamba tukitenda hayo maovu kwamba tutapata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah atatuonea huruma na atuingize katika pepo yake tukufu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema uovu utakaofanya basi malipo yake ni mithili ya ule uovu. Ndugu zangu Waislamu, ni vyema tujue kwamba Uislamu ni dini ya kujizuilia na machafu na maovu. Uislamu ni dini safi. Kwa hiyo wanahitajika watu wasafi, na usafi huo tutaupata pale tutakapozikimbilia kheri, usafi wa kiroho na usafi wa kimwili.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-Islam nadhif la tadkhulna al-jannata illa nadhif fatanadhaf. Uislamu ni usafi. Dini ya Uislamu manake ni usafi, na hatoingia peponi isipokuwa msafi. Basi jisafisheni. Sasa huo usafi ni wa kiroho, usafi wa kimwili. Tutende yale yaliyokuwa mema na tuache yale machafu. Haifai kabisa kwa muumini Muislamu mtekelezaji wa ibada halafu mtu huyu akawa anafanya mambo machafu, yaani ikawa umejigawa huku huko na huku huko. Unakuja msikitini kuswali, tunakuja msikitini kuswali, lakini baada ya kutoka msikitini tunaendea mambo machafu na maovu. Uchafu wa zinaa, una kimada kule, una kimada ambaye unajua kabisa kwamba si halali, unaendelea kutenda uchafu, halafu unakuja tena kwenye ibada, unaonekana upo kwenye ibada halafu umerudi kwenye uchafu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hujatulia. Sasa maovu ya namna hii tunatakiwa tujiweke mbali nayo, tunatakiwa tujiepushe nayo. Kwenye maovu pia unatenda, unafanya ibada, unaonekana kabisa mswalihina mzuri, lakini bado hujabadilika, hujafikia ile lengo la swala, kwa sababu lengo la swala tanha anil fahshai wal munkar, iwe ile swala iwe inatukataza sisi kufanya mambo machafu na maovu. Sasa unamaliza ibada yako ya swala, ama wewe ni mswalihina mzuri, lakini bado unaendelea na mambo kama hayo ya ushirikina, kudhulumu watu, kusengenya, kusema uongo, kunywa pombe na kula vitu vyote ambavyo havitakiwi, kwamba sheria ya Kiislamu imekataza. Kwa hiyo vitu vya namna hii, ndugu zangu, lazima tujiepushe navyo ili tuwe Waislamu safi, ili tuwe Waislamu ambao tunatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yaliyo bora, ili tuweze kuingia katika pepo tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kwenye hadithi aliyoipokea Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa huwa kila. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amemwapiza mtu ambaye Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amemwapiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu mwenye kula riba na mwenye kutoa riba. Wote watu hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu Waislamu, kama uovu kama huu ambao Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amemlaani mtu ambaye ataufanya. Sasa unafikiri hivi unaweza kuwa na salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Mtume mwenyewe amemlaani huyo mtu. Kwa hiyo ni kwamba lazima tujiweke mbali na mambo haya machafu, maovu ya namna hii. Ndugu zangu Waislamu, dunia yetu ya sasa maovu yametawala, watu wanatembea uchi na wanatumika wakina mama kama ndio vyombo vya kutangazia biashara, ndio kifaa muhimu. Wakina mama hawa wanakuwa uchi kabisa. Jambo la kushangaza, mwanadamu huyu anauza utu wake kwa thamani ndogo kabisa. Ukienda kununua hata mafuta tu ya mgando ya shilingi 500, unakuta kuna picha pale mwanamke yuko uchi kabisa. Ameuza thamani yake kwa fedha, kwa thamani duni kabisa, utu wake ameuondoa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujikataze mimi na wewe kwenye mambo ya namna hii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Quran Suratul Naziati, wa amma man hafa makama rabbihi wa naha an-nafsi anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale waliogopa kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusimamishwa mbele ya Mola wao, na akaikataza nafsi yake na matamanio maovu, basi hao pepo itakuwa makazi yao. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tumesema kwamba yale maovu, yale mambo ambayo yatakufanya uingie motoni mwanadamu, basi yale mambo ndiyo ambayo nafsi inapenda, mambo mabaya mabaya. Leo hii ikitangazwa hapa kwamba kuna udhamini labda wa shindano la ulimwende, mtu mwenye fedha anatokea mstari wa mbele kwa haraka sana, lile jambo analipokea kwa sababu jambo lile ni ovu. Anaona akidhamini jambo lile, na yeye watakuwa ni watu ambao wanasifiwa kwamba hawa ndio watu waliofanikisha jambo hili. Kwa haraka mtu unakuta anatoa fedha nyingi tu kudhamini mambo kama hayo na mengine. Huu ni uovu, unamvuta mtu anapata sifa hapa duniani, kwa sababu sifa zake malipo yake anayapata hapa duniani. Lakini kwenye yale mambo ya kheri, ikitangazwa kuna jambo la kheri, kuna msikiti unajengwa, kuna madarasa inajengwa, kuna sadaka unatakiwa utoe, yani moyo unakuwa mgumu, moyo unakuwa mzito, kwa sababu hilo ni jambo la kheri. Kwa hiyo lazima tujizoeshe kuikandamiza nafsi yetu, kuilazimisha kuweza kuzikimbilia zile kheri, hata kama nafsi haitaki. Kiambiwa jamani, kuna kheri hapo msikitini, kuna itikafu msikitini jamani, basi kwa kawaida moyo haukubali moja kwa moja. Moyo unamvuta mtu kwenye jambo hilo, maana hilo ni jambo la kheri. Kwa hiyo moyo unazuia. Kwa hiyo ili ufaulu, ili mimi na wewe tufaulu, unatakiwa tuikandamize nafsi, tuikimbilie ile kheri.
ili tuweze kupata manufaa, tuweze kupata malipo mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kwamba maisha ya duniani ni mafupi. Hivyo tuhakikishe kwamba tunajikita kwenye kuzikimbilia kheri na tunayakimbia yale maovu, tunajiepusha na maovu, tunazisimamia familia zetu vizuri kwenye majumba yetu. Mangoma ngoma yasipigwe ovyo kule, mangoma ngoma yasipigwe, yanakatazwa. Tunawasimamia watoto wetu vizuri, mabinti wanavaa nguo zinazotakiwa na wavulana nao pia wanavaa nguo zinazotakiwa. Wake zetu, ahli zetu wanavaa nguo zinazotakiwa, na tunawasimamia ipasavyo kuhakikisha kwamba wamefanya yale mambo ambayo ni ya kheri, na tuhakikishe kwamba tumeyakataza yale mambo ambayo kimsingi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataa. Ndugu Waislamu, naomba nifikie hapo na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa pale ambapo tumepatia na tusamehe pale ambapo tumekosea. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aifanye mioyo yetu iwe ni mepesi kwenye kuzikimbilia zile kheri na tuziepuke zile shari zote ambazo zitatuweka mahali pabaya. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona bado wanatafakari. Mimi sina swali, ila penda tu ni sapoti mada kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wanakimbilia sana yale ya maovu, nafsi inakuamurisha sana maovu, lakini mambo ya kheri nafsi inakuwa nzito sana sana sana. Katika vita kubwa ambayo Mtume salama amesema ambayo umma wake umebaki nayo ni vita ya nafsi, nafsi zetu. Na sasa kupitia nafsi yako, yani ukaacha kuicontrol nafsi yako ikakushinda, basi unakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Watu wote ambao watakuwa ni watu wa motoni ni watu ambao nafsi zao ziliwashinda au hawakuzishinda nafsi. Na utaona Allah katika surati Waqia aya ya 41, 42, 43, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumi wa hamimi wa dhilli min yahmumi la baridi wala karim innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala al-hinsi al-azim. Allah anasema na watu wa kushoto ni wapi? Watu wa kushoto, yani watu wa motoni. Allah kawaita ni watu, Allah kawaita ni watu wa kushotoni shotoni. Watu wa motoni ni watu wa kushotoni, watu wa peponi Allah kawaita ni watu wa kulia. Sasa watu wa kushoto Mungu anasema ni wepi watu wa kushotoni? Anasema fisamumi wa hamim, watakuwa katika moto, katika upepo wa moto, wa hamimi, na maji yenye kuchemka, na maji ya moto kwelikweli, wa dhilli min hamumi, na katika kivuli cheusi, yani mnakuwa katika moto wa jahannam. Haya moto wenyewe na maji yanachemka, unaunguzwa na maji, unaunguzwa na moto, bado uko kwenye ligiza, giza totoro, la baridi wala karim, maji hayaburudishi, hakuna kiburudisho wala hakuna kiburudishi wala hakuna kustarehesha. Innahum kanu qabla dhalika mutrafina, hakika hao kabla ya hayo, kabla ya kiyama walikuwa katika maisha ya anasa, maisha ya madhambi, maisha ya kuikubalia nafsi ya maovu na unaifuata. Mungu anasema wakanu yusuruna ala alhinthi alazim, wakawa Walikuwa hawa watu wakifanya madhambi makubwa, wakidumu na madhambi makubwa. Wakanu yaquluna aidha mitina wa kunna turabu wa idhama a inna lamabi'uthuna, walikuwa wakisema tutakapokufa tukawa udongo tukawa mifupa, je, tutafufuliwa? Ndio utaona watu ambao nafsi zao ni zinawatuma kwenye mambo ya ovyo. Ni wale watu ambao hawaamini kuna maisha mengine. Wallahi lazim. Ukaona wewe nafsi inakuamrisha sana mambo ya ovyo, basi bado una mashaka na kiyama. Sasa watu hao Mungu anasema watakuwa katika moto, maji ya moto, bado kuna giza ambalo ni jeusi, lakini hao kwa sababu walidumu na kutenda madhambi makubwa, alafu walikuwa na mashaka na kufufuliwa. Kwa hiyo tuko Islam, tujitahidi sana kuzikandamiza nafsi kama alivyosema hapa mwenyekiti. Ndio utaona leo mtu yuko anakikaa kwenye mechi yake, kwenye mpira wake, nafsi inamwamrisha tuangalie mpira, asiende kusali. Inna lillahi fakhalafu min ba'dihim khalafu adha'u sala, watakuja watu baada ya wao kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, adha'u sala, wataiacha sala, watabau shahawa, watafuata matamanio ya nafsi zao. Yani nafsi inakuamrisha mpira ni mzuri, na unaona kweli mpira ndio unafaa. Akusali bwana, tutaenda. Imamu anasema kila siku, si tutaenda hata kesho bwana, kwani nini? Yani mimi niache game, niache timu yangu inafungwa. Nafsi imekuamrisha maovu na wewe umekubali. Mungu anasema fasawfa yalqauna ghayya, hao wataipata ghayya. Katika ghayya ni sehemu ya moto. Motoni kuna sehemu ya ghayya, mfasiruna wamesema ghayya ni likisima liko katika moto wa Jahannam. Watakuwa wakiungua watu juu, mausaa madamu yanachurizikia humo. Alafu nyinyi ambao mlikuwa mnafuata matamanio yenu, mnaacha mambo mazuri, basi mtakuwa katika likisima hilo. Moto unawaunguza, mausaa ya watu yanaunguza, madamu yanawaunguza, huku kuna maji ya moto, huku kuna maupepo ya moto, yani hakuna salama. Alafu maisha yako yote, inna lillahi. Allah tuongoze na tuzishinde nafsi zetu. Sema amin.
Amin.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imegusa kwenye mambo ya kiuchamungu zaidi, ni kwamba kila mtu aongee na nafsi yake na ajue kabisa kwamba kuna mambo muhimu ambayo ukiyafanya, mambo ambayo yameelezwa, ukiyafanya hayo, basi wewe ndiye unaenda kwenye ule njia ya kheri, na yako mambo ambayo ukiyafanya unaenda kwenye njia ya shari, ambayo hayo ni maovu, na ndiyo hayo ambayo kimsingi yana mvuto katika kwa walimwengu, yanavutia, yana utamu, kwamba tunakuwa na nafsi zetu zinatupeleka kule. Kwa hiyo tuhakikishe kila mtu anabana nafsi yake kuhakikisha haingii huko, ili tuweze kufaulu.